Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nisichukue muda mrefu sana kwa sababu wanasema ukiwa na furaha sana usitoe ahadi, na ukiwa umekasirika sana usitoe adhabu. Leo ni siku ya furaha, na kama ni siku ya furaha, mimi naomba niongee machache ili tuendelee na shamra shamra zetu. Mheshimiwa, tarehe 20 mwezi Julai ulitukabidhi bendera ili tukaitetee nchi yetu ya Tanzania katika michezo ya Jumuiya ya Madola huko Birmingham, Uingereza. Tulikuwa wapiganaji 28 tukitoka katika michezo mitano, ikiwa na mchezo wa riadha, mchezo wa ngumi, mchezo wa judo, mchezo wa kuogelea na kunyanyua vitu vizito kwa watu wenye ulemavu. Wachezaji walikuwa 17, walimu wao walikuwa jumla 6 na kulikuwa na viongozi 6. Jumla tulikuwa 28. Sasa sisi hatukuwa na hadidu rejea nyingi kama wenzetu waliopita. Sisi tulikuwa na hadidu rejea kubwa moja, kuleta medali. Hiyo ndio ilikuwa hadidu rejea yetu. Najua huku kwenye michezo hatutaki mambo mengi mengi. Unapewa hadidu rejea, unakwenda unaitekeleza. Nachoweza kukwambia ni kwamba askari wako wamepigana na wamerudi na medali. Mheshimiwa Waziri, tumerudi na medali 3. Pungufu kidogo kuliko wakati ambapo tulipata medali 5. Lakini ni medali 3 baada ya miaka 16. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona kwamba sasa tumerudisha upatikanaji wa medali katika michezo. Kama nilivyosema, kuna changamoto zake, lakini naamini hapa sio mahali pake. Hapa leo ni mahali pa furaha. Tanzania oye! Kwa hiyo kwa sababu ni mahali pa furaha, mimi naomba ni kwanza kabisa ni kuombe katika michezo ya Jumuiya ya Madola, wale wenye kuchukua nafasi 8 za mwanzo huwa wanatunukiwa vyeti maalum. Katika Olympic wanaochukua nafasi 10 za juu wanatunukiwa vyeti maalum. Mimi nikuombe kwa heshima na taadhima, kwa sababu timu ilirudi kabla yangu. Kwa sababu timu ilirudi kabla yangu, kwa hiyo vyeti vile nilikabidhiwa mimi. Kama ikikupendeza, ungewakabidhi 6 ambao walifanikiwa kuwa katika top 8 ili wapokee kutoka kwako moja kwa moja. Kwa hiyo nikuombe hiyo kwa sababu ni heshima kubwa kwa wana michezo wetu. Naomba nimuite Hamisi Athmani Misai aje kuchukua cheti chake kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Wakati huo huo nimuombe Bi Failuna Abdi Matanga. Makofi kwa Failuna, amefanya kazi kubwa sana katika marathon. Mkimwangalia umbile lake na kukimbia kilomita 42 kushika nafasi za 6 sio kazi ndogo. Karibu sana Failuna. Naomba nimuite Bwana Joseph Theophil Panga.
Yeye alishika nafasi ya 8 katika mita 10,000. Panga. Bi Failuna amekimbia kilomita 42. Manake unatoka hapa unapita Kibaha, alafu amekuwa watano katika nchi 72. Naomba nimuite Kasim Mbudwike. Yeye naomba aje kabisa na medali yake ili tuweze kuiona. Wakati huo huo namuomba Yusuf Lukasi Changalawe. Mwenyekiti, yeye naye ametuletea medali katika mchezo wa ngumi, na naomba wa mwisho kabisa, lakini sio kwa ubora, nimuite Alphonse Felix Simbu, captain wa timu, aje achukue cheti chake. Mwenyekiti, kama nilivyosema, wakati mwingine ukiwa na furaha sana maneno yanapungua. Alphonse Felix Simbu amepata medali ya fedha katika kilomita 42. Amekwenda, amejitahidi, amelitetea taifa lake na hatimaye akaweza kutuletea medali ya fedha baada ya muda mrefu, na yeye ni mshindi wa medali hiyo akiwa pia ndio captain wa timu yetu iliyokwenda huko. Ni kiongozi sio tu katika kukimbia, lakini ni kiongozi pia katika kuweka wenzake sawasawa kulitetea taifa lao. Kama ilivyoelezwa, wachezaji wetu ukimwondoa Bi Failuna na Bwana Hamisi, wengine wote ni wanajeshi. Sasa nimesikia mwakilishi wa mkuu wa majeshi yuko hapa. Maana kuna walioombewa kazi, na mimi na lazima niseme, najua na wenyewe kutetea taifa hapana mchezo. Mimi nafikiri angekuja hapa mbele mwakilishi wa CDF apige nao picha mashujaa wetu, ili akiondoka abaki na hizo kumbukumbu. Karibu sana. Sasa Mheshimiwa anaomba pia jeshi lote lililokwenda Birmingham kwa haraka haraka tuje mbele, hatutaki kuchukua muda mwingi, tuje tuchukue picha mara moja ili tuweze kutoa nafasi nyingine. Kama nilivyosema, sisi ni watu wa vitendo. Hadithi yetu rejea ilikuwa moja tu, kuleta medali. Medali ndio hizo. Alafu mkiwa ndugu inaleta shida nyumbani huko, unasemaje? Karibu ili uwe nao, tuchukue jumla, alafu tuwashukuru. Kama tulivyosema, hatutaki maneno mengi, tulichotumwa tumekitekeleza, tunasubiri kutumwa tena. Asanteni sana.